Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa wakati huu tutajifunza kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15, na tutajifunza juu ya wakati. Na kabla sijaendelea, tuombe. Sante Mungu Baba kwa ajili ya mtazamaji wa kipindi hiki. Naomba Mungu Baba ukapate kumbariki kupitia neno lako takatifu, akapate kujifunza kitu katika jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji wa video hii, tutajifunza kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 15. Nitasoma. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamuni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Haleluya. Ndugu unayetazama video hii, katika kitabu hiki cha Waefeso sura hii ya 5 mstari wa 15 inazungumzia sana juu ya wakati, na wakati ni kitu ambacho sisi tumepewa katika ulimwengu hii, tumepewa wanadamu na Mungu mwenyewe. Mungu ametupa muda wa kuishi katika ulimwengu, na katika sura hii tunaona kwamba anazungumza kabisa, anasema kwamba tuukomboe wakati kwa zama hizi za uovu. Yaani tuutumie muda wetu vizuri, na muda tutaukomboa sisi wenyewe kwa jinsi tutavyotumia katika maisha yetu. Na utumieje muda wako? Kwa sababu ametupa Mungu. Yaani ukumbuke katika maisha yetu wakati ni kitu cha thamani sana ambacho ametupa Mungu. Sisi wanadamu tumepewa na Mungu. Ukiamka salama, ukiona siku inaenda vizuri, na ujue kwamba ni Mungu aliyekuwezesha upate muda huu, upate wakati huu. Kwa hiyo Mungu anataka tutumie vizuri, tusitumie kwa mambo yasiyompendeza Mungu, bali tutumie kwa mambo yanayompendeza Mungu. Unajiulize, je, unautumia vipi muda huu ambao Mungu amekupa? Na ili kutambua tu thamani ya wakati, angalia tarehe ya leo, mwezi wa leo na mwaka wa leo katika maisha yako haviwezi kurudia tena katika maisha yako. Ikirudia mwezi basi tarehe nyingine, na ikirudia mwezi na tarehe basi ni mwaka mwingine. Hivyo inaonyesha kabisa kwamba wakati ni kitu cha thamani sana katika maisha yetu tunayoishi. Na hata kama wewe ni mtu mzima, huwezi siku za katika maisha yako ya utu uzima huwezi ukasema kwamba narudi utotoni. Huwezi ukarudi utoto, ukishapita umepita. Kwa hiyo ndugu unayetazama video, ni kwamba wakati ni kitu cha thamani sana ambacho Mungu ametupa. Na ushuhuda wa kwanza mkubwa katika maisha yetu ni kuwa na uzima. Achana na shuhuda zote za kupata mali, za kupata fedha, za kubarikiwa kitu chochote, lakini tunaona kwamba uzima ndio kitu kikubwa katika maisha yetu, na ndio muda aliotupa Mungu, na anatamani tufanye mambo ya kuukomboa wakati. Na tutaukomboa wakati kupitia karama zile ambazo Mungu ametupa. Kile ambacho unaweza kukifanya kitumie vizuri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndiyo tuna malengo katika maisha yetu. Na wewe ndugu unayetazama sasa, una malengo katika maisha yako. Nataka nikwambie jambo moja, katika malengo ya maisha yako usimwache Mungu. Katika kazi yote unayofanya usimwache Mungu, utumie wakati vyema ambao Mungu ametupa. Mtumikie Mungu kwa karama yoyote ile ulionayo. Malengo yale ulionayo mshirikishe Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anajua siri ya wakati wetu. Kwa sababu sisi wanadamu hatujui hata litalotokea kesho au baada ya muda mchache tu kutoka sasa, huwezi ukajua. Kwa hiyo wakati wetu uko mikononi mwa Mungu, na Mungu anasisitiza katika neno hili tulilosoma katika kitabu cha Efeso, anasema tuutumie wakati, tuukomboe wakati kwa kufanya mambo ya hekima. Maana yake kufanya yale Mungu, na kumtii Mungu, kwa kuyafanya yale maagizo ya Mungu ambayo Mungu anataka tuyatende katika maisha yetu. Hivyo ndugu, utambue kwamba unapaswa kuishi maisha ya kuukomboa wakati, kwa sababu ujue kwamba katika ulimwengu utaondoka, hautaishi milele, yapo maisha zaidi ya haya. Kwa hiyo utende vile Mungu anavyotamani uishi katika maisha yako. Anahusika na wakati ulionao, anahusika na muda, anahusika na umri ulionao, wala si kwa uwezo wako, wala si kwa akili yako, wala si kwa maarifa yako. Ni Mungu anahusika hata kwa muda huu unaoishi sasa. Hivyo anatamani sana, katika kitabu hichi tulichosoma, anatamani na anapenda sisi watoto wake, tulio watoto wa Mungu, tuishi katika kuukomboa wakati kwa kutenda mapenzi yake, ili Mungu apate kutukuzwa. Kwa wakati unatamani sana niombe kwa ajili ya mtazamaji ambao umetazama video hii.
Na Mungu akusaidia, akupe neema ya kukomboa wakati ambao tupo katika maisha yetu tunayoishi hapa ulimwenguni. Haleluya! Ubarikiwe sana ndugu mtazamaji, na nitaomba kwa ajili yako. Sante Mungu Baba kwa ajili ya mtazamaji ambaye ametazama video. Mungu Baba upate kumbariki awapo hapa duniani, apate kutambua kwamba anapasa amepewa wakati na wewe pia anapaswa kuukomboa kwa kutenda mapenzi yako katika jina la Yesu, amen. Ubarikiwe sana ndugu mtazamaji.